Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, like na kukomenti. Usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Leo kupitia habari kutoka OTV tunayo taarifa kutoka mkoani Manyara ambako TAKUKURU mkoa Manyara yampiga miaka 7 jela mhasibu wa halmashauri ya Simanjiro huku wengine wakipewa onyo kali. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 7 gerezani aliyekuwa mhasibu wa halmashauri ya wilaya Simanjiro mkoani Manyara Peter John Molel kwa makosa ya wizi akiwa mtumishi wa umma. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mei 8, 2020, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Hole Makungu amesema kwamba hukumu hiyo ilitolewa Mei 7 mwaka huu 2020 na naibu msaidizi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha John Mkwabi. Kamanda huyo wa TAKUKURU alisema kwamba pamoja na adhabu hiyo iliyotokana na makosa 11 ya wizi yaliyofanywa na mshtakiwa akiwa mtumishi wa umma, hakimu Mkwabi pia alitoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 4 kwa kila kosa kwa makosa 9 ya matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri sawa na shilingi milioni 36 au kifungo cha miaka 3 jela. Hakimu Mkwabi pia alimhukumu mshtakiwa huyo kifungo cha mwaka mmoja gerezani bila faini kwa makosa mawili ya matumizi mabaya ya madaraka kinyume cha kifungo cha 31 ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Adhabu hiyo pia ilitolewa Mei 7 mwaka huu na hakimu Mwambi na hakimu Mkwabi katika kesi ya jinai namba CC 48 ya mwaka 2016 aliyokuwa akiisikiliza katika mahakama ya wilaya ya Simanjiro Orkesmenti mkoani Manyara. Makungu alisema mwingine aliyetiwa hatiani katika kesi hiyo na kupewa adhabu sawasawa na mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Esther Melchiori ambaye alikuwa mhasibu msaidizi katika halmashauri hiyo, ambapo washtakiwa wote wawili wamepelekwa gerezani kuanza kutumikia kifungo. Hata hivyo, hakimu wa mahakama hiyo ya Tanzania kanda ya Arusha John Mkwabi, baada ya kusikiliza na kuzingatia hoja zilizotolewa na upande wa mashtaka na upande wa utetezi, aliweza kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria kulingana na makosa ambayo washtakiwa waliyatenda. Hata hivyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Hole Makungu alitoa wito kwa watumishi wa umma kuridhika na vipato vya haki wanayolipwa na serikali na wale ambao wana fikra za kufanya wizi wakiwa watumishi wa umma, ubadhilifu, ufisadi na rushwa hawatakuwa salama. Asante kwa kutazama OTV, naendelea kuwa mdau wetu. Jina langu naitwa Marcel Lazaro, hadi wakati mwingine. Magonjwa kwa hivi sasa ni janga katika dunia. Wanasayansi na wataalamu wa afya hushauri zaidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Miongoni mwa tahadhari hizo ni pamoja na kuepuka kushikana mikono, kusogeleana, kuepuka mikusanyiko, pamoja na kutumia vitakasa mikono kama vile sanitizer. Hivyo wataalamu hushauri zaidi kutumia sanitizer katika kutakasa mikono ili kujikinga na virusi pamoja na bakteria wanaosababisha maradhi. Ndiyo maana kampuni ya Mati Superbrand Limited inakuletea MaxCare Hand Sanitizer. Ili kupata MaxCare Hand Sanitizer original kabisa yenye uwezo wa kuua bakteria pamoja na virusi kwa zaidi ya 99%. Kwa mahitaji ya bidhaa hizi kwa jumla na rejareja, wapigie sasa kwa simu namba 0784 47 86 35. Takasa mikono yako kwa hand sanitizer original kutoka Mati Superbrand Limited.